Sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani. Hii ni kauli ya msanii wa Simba kwa sasa tunaweza kusema Ali Swaleh Kiba. K, unakubaliana na hili?
Na ndio maana kwenye African Super League yupo mnyama peke yake. Sawa. Kwa hiyo ni kauli inajidhihirisha kwa vitendo. Mnyama hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Mnyama hana mpinzani, Afrika inamtambua. Mnyama hana mpinzani, rais wa FIFA anaitambua klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo tukisema hatuna mpinzani tunadhihirisha kwa vitendo, sio maneno.
African Football League kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania, kwa mara ya kwanza duniani inachezwa, kwa mara ya kwanza Afrika inachezwa, kwa mara ya kwanza Tanzania inachezwa, kwa mara ya kwanza Simba Sports Club anaenda kulizindua hii African Football League. Kuna uwezekano mkubwa dunia ya mpira ikawepo Tanzania Ijumaa.
Kabisa. Yeah.
Ipi fahari yenu kama mashabiki wa Simba na wa Tanzania?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika, tujafika kwa bahati mbaya, tulifika kwa sababu tuliyafanya yale ambayo yametufanya sisi tufikishwe. Tunafika kwa rekodi za na linki za CAF zinazungumza, mnyama yuko namba 7 pale kwenye ubora barani Afrika, ndani ya vilabu 56 barani Afrika, mnyama yuko namba 7 pale. Kwa hiyo sisi tunadhihirisha kwa vitendo, mpaka mtangazaji unaongea kwa mbwembwe na bashasha, unaizungumzia Simba sio kwa matakwa yako, ni namna ambavyo inakufanya ndo. Yaani huwezi kuichukia Simba Sports. Yaani ukitaka kuichukia Simba Sports uwe na sababu za msingi. Huna sasa hizo sababu bwana Abu, na ndio maana hata unavyo introduce Simba una introduce kwa mbwembwe, kwa fahari yote, unajivunia kwamba yes, mnyama anaiwakilisha taifa vizuri, mnyama anaiwakilisha Afrika Mashariki vizuri. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe una enjoy pia. Na ndio kipindi ambacho waandishi wa habari mnapata content nyingi, mna enjoy, mnaburudika na viewers wanaongezeka na maokoto kule YouTube yanaongezeka. Kwa hiyo mnyama kufika hapa ambapo yupo ni sehemu ambayo ameitengezea kwa muda mrefu. Hatujafika kwa bahati mbaya, hatujabeba bwebwe tu, hatujapeleka barua tukaomba eti na sisi tunataka tushiriki. CAF walikaa wakawaza wakasema mnyama sipo kuwepo kwenye haya mashindano haya nogi. Kuna Raja Casablanca, kuna Zamalek, kuna Ahli yenyewe, umenielewa? Raja Casablanca hayupo. Nazungumzia timu ambazo hazipo. Kuna Raja Casablanca, kuna Zamalek hayupo, kuna Esperance Tunisia hayupo, kuna Zabroni hayupo pale. Yaani kuna Al Hilal, sijui unanielewa. Yaani kuna matimu ambayo hayapo lakini mnyama yupo kwenye timu 8 tu. Yaani ukisema mnyama anashiriki African Super League lazima useme timu 8 tu, yaani uweke tu mbele. Sawa sawa. Na haya ni mashindano ya wanaume, na ndio maana CAF aliwaza mbali. Hata admin wa CAF naamini atakuwa ana enjoy, ameburudika, amefurahi kuona mnyama naye ni miongoni mwa timu ambayo yupo kwenye African Super League.
African Super League wana Simba mmejimilikisha, lakini kuna baadhi ya watu wanaona, kwa maana wapinzani wenu wanaona kama hamna.
Hatuna mpinzani. Hatuna mpinzani Tanzania.
Okay.
Mpinzani
Hem, niambie kwa nini?
Abu, vipi mbona unatafutia watu?
Hem, niambie kwa nini? Sasa wewe ndio nipe sababu.
Yaani upinzani wa vipi? Sisi tupo African Super League. Sisi tunashiriki mashindano kwenye linki za CAF tuko namba 7. Sio, umenielewa? Sisi hao wao kwenye robo finali tumeingia misimu 4 mfululizo. Haya, huyo mpinzani wa Tanzania anatokea wapi? Wapi kaka? Sisi tunavyocheza na huyo unaomuita mpinzani wako ni kama tunavyocheza na Ihefu, tunavyocheza na Singida Big Stars.
Kwani K lazima mcheze muhitaje Ihefu?
Sisi ni timu hii inashiriki ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani Tanzania. Sisi wapinzani wetu ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns, sawa? Wydad Casablanca. Hao ndio wapinzani wa mnyama Abu.
Na wengine?
Hao wengine ni timu za kawaida tu kaka. Yaani ni watu ambao tunacheza nao kawaida kama ambavyo tunacheza na Kagera Sugar. Sawa? Sasa ukisema eti wapinzani, yani wapinzani kwa nini? Tumewazidi kwenye kila engo kaka. Ukianza kwa kocha wetu tumewazidi. Robertinho mzee wa Samba Roketo. Unazungumza na mimi vipi? Hebu enjoy mnavyozungumza, enjoy. Tunavyozungumzia timu ambayo tumewazidi kila, mpaka kocha tumewazidi. Robertinho ndani ya mechi 15 ametoa draw mechi 2, ameshinda 13. Sasa unapo na ndio timu ambayo mpaka sasa hivi tunaongoza, striker wetu anaongoza kwa magoli Johnny Baleke. Sasa wewe unasema mpinzani wetu kwenye vipi? Yaani yeye labda unipe wewe fact. Yeye ni mpinzani wetu kwenye engo gani?
Basi hizo timu nyingine kama unavyosema.
Yaani sisi Abu tumewazidi wao kwenye kila kitu. Msimu huu tunaongoza ligi tukiwa hatujapoteza mechi hata moja. Msimu huu ndio timu pekee ambayo tunaongoza kwa kupiga pasi nyingi.
Che Malone Fondoh ndio beki pekee ambaye anaongoza kwa kupiga pasi nyingi zilizofika. Sasa alafu wanapatiwa na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa mido ya kati pale unakutana na ule ukuta wa Guantanamo, Fabrice Luamba Ngoma hapa Mzamiru Yasin Selemba kiungo punda. Sasa unasema eti wapinzani wetu kwenye nini? Abu, hebu nieleweshe. Kwa wapinzani wetu kwenye nini? Hatuna mpinzani Tanzania. Yaani sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, mnyama hana mpinzani. Sasa mnyama wapinzani wake ni wakina Al Ahly, Mamelodi Sundowns, wakina Esperance Tunisia. Hayo matimu makubwa makubwa kwenye top 10 timu bora barani Afrika, mnyama yuko namba 7, wao wako namba ngapi? Kwa hiyo msifosi pilau liwe kande.
Pilau?
Liwe kande, yani usifananishe mbingu na ardhi mzee. Yaani ni vitu viwili tofauti. Sisi ndio timu pekee ambayo tuna wachezaji wenye viwango vya juu kweli kweli. Sasa kwa hiyo msiwatafutie ubavu wa kukalia. Wao wapambane na hali zao, wapambane na timu ndogo ndogo za kwao. Wao wamepangwa kwa mashindano ya makundi yao, wanalalamika, oh kundi gumu. Kuna unauma. Oh kundi gumu, sijui na nini. Sisi sijui kundi letu ni gumu sana. Abu, sisi hata tungepangiwa Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Esperance Tunisia, mnyama angetoboa kwenda robo finali.
Eh?
Sio kitu kidogo hicho. Yaani tungepewa Waarabu wote wanne na mnyama angekuwa miongoni mwa timu ambayo ingetoboa. Tungekaa kikao aidha na Al Ahly au tungekaa kikao na Wydad Casablanca ama Mamelodi Sundowns, tukaambiana nani aongoze kundi kati ya mnyama, alafu wao wajipangie kati ya hizo timu tatu zilizobaki nani ataongoza kundi kati ya mnyama na timu hizo nyingine.
Bana K, hiki kiburi mnakipata wapi?
Tuna timu bora kaka, tuna timu bora, tuna wachezaji wenye viwango vya FIFA. Sio Afrika, viwango vya FIFA.
Viwango vya FIFA. Lakini kuna watu wanasema mchezi vizuri hivi yani.
Hatuchezi vizuri ila tunashinda. Sawa eh? Ila tunaongoza ligi. Sio hatuchezi vizuri, hatuchezi vizuri hatuna raha. Kwa hiyo hata tarehe 20 tunampelekea Al Ahly pumzi ya moto, tunamfunga si chini ya magoli 2 tukiwa hatuna raha hivyo hivyo.
Ahly wamekuwa ni moja ya timu ngumu kwenu, kwa maana hapa kwa Mkapa limekuwa sio swala tena Ahly kufungwa, lakini mnapotoka hapa kwenda Uarabuni inakuwa shughuli. Nini matarajio yenu na nini mnachokitaka wana Simba?
Nafikiri wana Simba wanataka kumtoa Al Ahly, na ndio target yetu kubwa. Na safari hii tutambadilikia Al Ahly. Alikuwa akija kwa Mkapa na kula goli moja anaondoka. Safari hii tumempangia kipimo cha si chini ya magoli 3. Kwa hiyo pia ataona utofauti.
Ahly wameongeza mtu kutoka Ulaya ujue.
Yaani nakwambiaje, tutamfunga na kikosi cha, tutamfunga na mchezaji wake wa bilioni 2.